Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefurahi sana pia kuona Mheshimiwa Waziri amezungumzia kwamba maeneo ya biashara yasifungwe. Mimi nadhani tamko hilo lingeenda mbali zaidi, sio tu maeneo ya wafanyabiashara, lakini pia wanapoacha kufunga biashara wasifunge pia na akaunti za wafanyabiashara. Wanapoacha pia kufunga akaunti za wafanyabiashara, lakini waache pia na kwenda kuchukua kompyuta za watu, kuchukua simu za watu kwa wafanyabiashara maeneo mbalimbali. Watafute mbinu za kisasa za kuweza kukadiria kodi, kukusanya kodi, lakini sio kwenda kuwavamia wafanyabiashara kuchukua vifaa vyao kwa kutumia kigezo cha investigation. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani na hilo pia Mheshimiwa Waziri wa Fedha utusaidie kulipa kipaumbele. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona pia kwenye mapendekezo yamekuja hapa kuongeza shilingi 100 kwenye mafuta ya petroli na diesel. Hili wazo mimi binafsi sikubaliani nalo. Sikubaliani nalo kwa sababu kwanza ukiangalia kwenye mafuta peke yake kuna kodi kama 22. Kuna kodi ya wafage, kuna Railway Development Levy 1.5% ya CIF, kuna Customs Processing Fee, kuna Weight and Measure, kuna TBS, kuna TASAC, kuna EWURA, wako wengi, ziko kodi 22. Lakini bado pia kwenye kodi 22 tuna kodi kiasi cha shilingi 413 tunaita fuel levy. Hii 413 tayari kodi ya barabara hii humo ndani. Ukiangalia kuna 186 kwa ajili ya TANROADS, kuna shilingi 177 kwa ajili ya TARURA, kuna shilingi 50 kwa ajili ya maji. Kwa hiyo unaona kabisa barabara zimezingatiwa, TANROADS wamo humu, TARURA wamo humu na maji pia yamo. Kuongeza shilingi 100 nyingine ni kuongeza mzigo kwa mwananchi, kumuongezea mzigo Mtanzania. Na kibaya zaidi, unapoongeza shilingi 100, mfanyabiashara hana shida, yeye anaongeza ule mzigo alafu anampelekea mwananchi. Daladala zitataka kupanda bei, mabasi yatataka kupandisha bei na gharama nyingine zitaongezeka kwa sababu pia itakuwa inagusa uzalishaji. Ni ushauri wangu ni kwamba tutafute eneo jingine, lakini eneo hili ambalo linakwenda kumgusa mwananchi moja kwa moja, kama serikali tuliangalie vizuri zaidi, na hasa ukizingatia kwamba tuna changamoto pia kwenye dola yetu haijawa stable sana. Ukiangalia mwaka 2018 dola yetu dola moja ilikuwa ni sawasawa na shilingi 2276 kwa wastani. Leo dola moja ni sawasawa na shilingi 2398. Maana yake nini? Mafuta duniani yanauzwa kwa dola, na kama anauza kwa dola, anapokuja Tanzania tukia kwa shilingi peke yake kuna ongezeko hapa kama la shilingi 122. Unaona kabisa mzigo wote huu unaokuja anaobeba ni Mtanzania. Ni vizuri Mheshimiwa Waziri wa Fedha tuongeze ubunifu zaidi kwenye vyanzo, lakini sio vile ambavyo vinakwenda kumuumiza mwananchi na Mtanzania wa kawaida. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwenye upande wa gharama za bando. Mimi bahati nzuri Mheshimiwa Mwenyekiti nimesoma computer science undergraduate, lakini pia hata degree yangu ya pili pia nilisoma swala ya kompyuta. Katika kitu ambacho tunatakiwa tukiangalie vizuri, gharama za bando zimepanda sana. Majibu tunayopewa hayaendani na hali halisi. Unaambiwa si zima hapo hii, unaambiwa fanya hivi. Hicho ni kitu kimoja kitakupunguzia matumizi, lakini hapa kitu tunachokisema, ukiangalia data zetu sisi kwa wastani, kwa mfano kwa mwaka 2020 ulikuwa ukinunua data za 15,000 kwa maana kwa wiki ulikuwa unapata wastani wa GB 10. Leo 15,000 hiyo hiyo kwa upande wa Vodacom unapata GB 7.38. Ukienda Tigo unapata GB 7.2. Ukienda Airtel unapata GB 7.2. Kwa hiyo unaona kabisa imetoka kwenye 10, hawajaongeza bei lakini wamepunguza bando. Kwa maana nyingine pia wameongeza bei, kwa maana ya kwamba ukiangalia kipindi hiko GB 1 ilikuwa ni wastani wa shilingi 1500, kama GB 10 ilikuwa ni 15,000. Leo hii GB 1 kwa upande wa Vodacom peke yao unapata kwa shilingi 2054. Kwa hiyo hapa wameongeza 554. Ukienda Airtel wameongeza 583. Ukienda Tigo wameongeza 583. Kwa hiyo kwamba gharama za bando zimeongezeka, ndio maana leo watoto wetu wanapopewa assignment kule mashuleni, ukimwekea bando ya 5,000 akitumia kidogo tu limekwisha. Kwa hiyo inaongeza pia gharama za maisha, inaongeza gharama za shule, inapunguza pia ubunifu wa watu wetu kuendelea kudadisi masuala mbalimbali. Kwa hiyo ningekuomba Mheshimiwa Waziri na nimwombe pia kaka yangu Nape Nnauye, ni vizuri hili swala mkaliangalie vizuri. Mimi nafahamu uzalendo wako Mheshimiwa Waziri, ni vizuri mkakae na wenzetu wa TCRA, mkakae na mitandao ya simu, muangalie namna ya kureview data hizi, na tusiambiwe kwa mbona duniani gharama kule ni ndogo. Dunia ni dunia na Tanzania ni Tanzania. Tuizungumzie Tanzania yetu ambayo ni Tanzania bora na ya kipekee, haifanani na nchi nyingine yoyote duniani.